Kamilika, Simba goli 3, Mbeya City goli 2. Kwa namna ambavyo kumekuwa na makelele mengi, tunataka tuanzie kwa namna ulivyomuona setup ya kocha mpya wa klabu ya Simba Mbrazili Robertinho, namna alivyoset timu yake. Kuna utofauti wa kiufundi ambao umeuona kwa Robertinho tofauti na kwa Juma Mgunda wakati akiset timu yake? Karibu sana mchambuzi.
No, kwa namna ambavyo Robertinho ameset timu yake sikuona kama kuna tofauti na kile ambacho Juma Mgunda alikuwa anakifanya. Yes, kwa sababu nilichokiona ni 442. Yes, ambayo Mgunda alikuwa anaitumia. Chama as a winger, Saido Ntibazonkiza as a winger. Sawa, double strikers pale mbele kwa maana ya Habibu Kyombo pamoja na John Bocco. Sio? Two midfielders katikati, Mzamiru Yassin pamoja na Kanuti. So kwenye setup ya timu sikuona cha tofauti na kile ambacho nimekiona kutoka kwa mwalimu Mgunda. Yeah.
Hiyo ni moja, lakini mbili, tumesikia makelele uwanja ukilipukwa baada ya kuona sabu ya Clatous Chota Chama. Kiufundi nini ambacho ulikibaini baada ya kuona Chama anakwenda bench kwenye kipindi cha kwanza tu?
Kwanza timu inaonekana kama ilikuwa imechoka sana. Yes, Simba ilikuwa kama imechoka sana, na sijajua aina ya mazoezi ambayo wamewafanya wakati wako kwenye trip ya Dubai. Yes, lakini timu ilikuwa inaonekana kama imechoka. Kuna vitu vingi vya msingi Simba ilikuwa haifanyi kwa usahihi. Najua kwenye mpira wa miguu tunasema kuna vitu vya msingi kabla ya mwalimu hajaingiza mipango yake, hajaingiza mbinu zake, kuna vitu vya msingi mchezaji anapaswa kuifanya kwa usahihi. Yaani hivi ni vitu ambavyo huhitaji kocha. Sawa? Mchezaji ukiingia ndani ya kiwanja unajua kwamba unapaswa kukimbia kiwanjani. Lakini ambacho nilikuwa naona wachezaji walikuwa na jogi, wachezaji walikuwa wanatembea wengi sana. Umeelewa? Mpira wa kwanza Simba ilikuwa changamoto sana kuushinda. Mpira wa pili kwa changamoto sana kuushinda. 50-50 balls mingi walikuwa wanashinda Mbeya City. Umeelewa? So timu ilikuwa inaonekana kama iko imechoka. Lakini nafikiri mwalimu aliona shida zaidi kwa Clatous Chama. Yes, inaonekana kama kuna maelekezo ambayo alimwelekeza na Chama hakuwa ana deliver. Umeelewa? So naelewa reaction ya mashabiki wa Simba kwa sababu ni vitu ambavyo hawajavizoea. Chama is a star, sio? Chama ni star, Chama ni mchezaji mkubwa. Kutoka dakika 30 sio vitu ambavyo mashabiki wa Simba wamevizoea, lakini kwa aina ya mwalimu ya Robertinho mashabiki wa Simba wanapaswa kuvizoea kwa sababu ni aina ya mwalimu ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi magumu. You understand? Na sitegemei hata viongozi wa Simba wawe na reaction ya kishabiki. Yaani sasa wakaanze kumwekea vikao mwalimu kwamba bwana, sasa kwa nini umemtoa Chama na nini na nini, mizengo ianze. No, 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 no. Viongozi wa Simba wanapaswa kuact professionally kama viongozi. Ziko sababu za kwa nini mwalimu huyu amefika hatua ya makundi akiwa na Vipers. Sawa? Na moja kati ya sababu ni nidhamu kwenye kikosi. Sawa? Na ukizungumzia nidhamu, sio nidhamu ya kumsalimia kocha, hapana. Ni nidhamu kwamba tumekubaliana mpango fulani wa kimbinu kwenye kiwanja uende ukatekelezwe. Sawa? Kama hautekelezwi, mwalimu ana uwezekano wa kufanya maamuzi magumu. So mwalimu ameseti hiyo standard kwa sababu Chama ni star. Ukiweza kumdiscipline mchezaji mkubwa kama Chama, maanake hiyo inakati ya cross kwenye timu, kila mchezaji atakaa sawa sawa kwamba kama mwalimu ameweza kumwajibisha Chama kwamba kuna maelekezo ya kimbinu hakuyafanya, mimi nani? Basi hili lungu linaweza likafika kwangu. Hivyo ndo mwalimu naweza kukaseti standard ya timu, umeelewa? Kwa ambao tunafuatilia mpira wa miguu duniani huko, wala hili sio kitu kipya. Sawa? Erik ten Hag na Cristiano Ronaldo, umeelewa? Viko vitu vya msingi ambavyo mwalimu alikuwa ameviweka kwa kila mchezaji aweze kuvifuata. Sawa? Lakini discipline ya Cristiano haikuwa kama vile ambavyo Ten Hag anataka. Akawa anamweka benchi, eventually Cristiano akaondoka Man United. Lakini pia uongozi wa United ulimback, ulimsupport Erik ten Hag.
Kwa usalama tungesogea huko sababu gari inabustiwa, sio mambo yakawa mengi bure.
Makameramani, tuondoke.
Oruma, wanasema kocha aliyopita Zoran Maki pia aliwahi kunukuliwa akisema kwamba kuna baadhi ya wachezaji waingie kwenye mfumo wake, kwamba kuna baadhi yao pia Chama alitajwa kwamba yuko slow. Kocha mpya Robertinho naye anasema, au unaona reaction yake kwenye mchezo kama wa leo, anamtoa Chama dakika 30 plus. Hii inaonyesha kwamba zama za Chama maybe zimeanza kupita ama ni mfumo
Anahitaji kubadilika kulingana na mazingira. Sawa. Chama ni classic number 10. Sawa. Classic number 10, Mesut Ozil. Juan Mata. Sawa. Lakini kwa kadiri mpira unavyozidi kupiga hatua, wachezaji wa aina ya Mesut Ozil kina Juan Mata na wenyewe wanapaswa kubadilika, wanapaswa kuwa na mchango mkubwa zaidi pia, hata timu ikiwa haina mpira. Sio wachezaji kama kina Mesut Ozil, mfano wake kwa sasa ni kwa mfano unavyomuona Martin Odegaard wa Arsenal. Sawa? Unaweza kuona mzigo ambao Martin Odegaard anaupiga wakati Arsenal ikiwa out of possession, wakati ikiwa haina mpira. Sawa? Mfano wa Clatous Chama ni players kama Bruno Fernandes wa United. Unaona mzigo ambao Bruno anaupiga once United ikiwa out of possession. Sio? Hayo ni mahitajio ya football ya kisasa, ni mahitajio ya mpira wa kisasa. Sawa? Hakuna luxury player kiwanjani, hakuna mchezaji ambaye ana free role kiwanjani. Wachezaji wote wanapaswa kuwajibika in possession and out of possession. So umeelewa? So ni wajibu wa Clatous Chama kubadilika. Football inabadilika. So umeelewa? Na narudia pale pale, kama Simba wanataka kufika kule ambako wanataka kufika, kwa sababu wao wanazungumza top 4 ya klabu bingwa Afrika.
the Champions.
Sawa? Wanazungumza finali. Umeelewa? So kama wanataka kufika hizo stage, manake hii ndio njia ya kwenda. Sawa? Wanahitaji players ambao wanaweza wakaperform kwa 100% kwenye nyakati zote za mchezo. Kwenye ligi yetu Simba na Yanga wanaweza wakacheza chini ya kiwango mechi 10 na still bado wakashinda. You understand? Lakini huko kwenye level ya kimataifa huwezi kupata hiyo luxury. So umeelewa? So rai yangu kwa viongozi wa Simba, wasi react kama mashabiki, wampe mwalimu support.
Sawa. Goli la pili kwa upande wa Mbeya City ni goli ambalo kidogo limeleta kidogo tafulani kwa mashabiki. Hii Aishi Manula ni kwamba ilikuwa ni aina ya mchezo, goli la mchezo au ni mistake ambayo binafsi kwa goalkeeper? Goli la pili la Mbeya City.
Afu unajua Manula ni mwanangu yani. Aishi ni mwanangu unajua yani.
Lakini useme tu, uchambulie.
No, Aishi ni golikipa mkubwa. Yes, golikipa mkubwa, na ukifanya mistake unajua. Yaani ukiwa mchezaji wa standard ya Aishi, ukifanya mistake unajua kama nimefanya mistake. So naamini Aishi anajua kama pale alipaswa kufanya vizuri zaidi kuliko vile ambavyo amefanya na ambavyo.
Amefanya.